Me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby, love me again.
Leo tuanze na nyimbo kidogo, kwa maana furaha tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu tumeipata. Hebu tuimbe wote kwa pamoja. Love me again, nipende tena. Sio mambo yangu kabisa. Okay, tunafikia finally ya Love Me Again ikiwa ni episode ya 150, ndio mwisho kabisa, na kile kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, mashabiki wengi wa Sandra walikuwa wanakiomba kwamba Sandra aweze kufanikisha jambo lake, aweze kusurvive, aweze kupona kutokana na mimba yake. Na ikumbuka kwenye episode iliyopita niliuliza kabisa, Team Sandra, dua zipoje? Tuombe sana dua Sandra aweze kuwa salama, na kweli dua zenu zimepokelewa, amejifungua salama, mtoto amekuwa na yeye pia ameweza kupona kabisa ugonjwa wa moyo. Alafu dude ndio linaishia hapo. Kwa upande wako ulianza kufuatilia episode ya kwanza mpaka episode ya 150, twende kwenye comment hapo niandikie kwamba wewe ulikuwa A to Z, yani kuanzia moja mpaka 150 wewe uliweza kuzitizama na uliweza kufuatilia kwa kina zaidi. Twende comment section hapo, lakini kabla hujaenda basi subscribe. Alafu wale waliopenda movie ilivyomalizika, hem, twende kwenye comment section pia kwamba mimba na movie imemalizika vizuri, nimeridhika, Sandra amezaa, Sandra yuko vizuri na pia Suzy amepelekwa gerezani. Twende kwenye comment section hapo unaandikia kwamba umeionaje kazi imemalizikaje vizuri ama ulikuwa unatamani iendelee, na pia unatamani episode gani nyingine iweze kuanza mara baada ya kuweza kumalizika Love Me Again. Niandikie kupitia comment section hapo, kwa sababu maoni yako ni muhimu zaidi. So karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa finally bana, tunashuhudia kile ambacho tulikuwa tunakitizama kwa muda mrefu baada ya Suzy kuweza kupelekwa hospitali baada ya kuweza kuanguka. Sasa Suzy alichoamua kukifanya ni kutengeneza mpango na mkakati wa kuweza kuongea na daktari. Tunafahamu kwamba Suzy na huyu daktari wanajuana toka kitambo na ndio daktari wake wa nini? Wa moyo. Sasa amempanga pale, akamwelekeza kila kitu na akamwambia aweze kufanya kile ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa kuweza kuwadanganya wakina John, Winnie, King pamoja na Mr. Tano mwenyewe kuwa wana ishu maalum, na ndio maana alivyoingia yule daktari wa kwanza na daktari wa pili ni watu wawili tofauti, kwa sababu yeye aliweza kumpanga na aliweza kutoka Sandra akampanga na kumwambia kwamba daktari aweze kumsaidia kwa hilo, aende akatibiwe matibabu nje ya nchi, baada ya hapo atarejea. Alifahamu tu akishawaambia ukweli hawataweza kumsikiliza na watamzuia moja kwa moja kuweza kufanya hiki ambacho alitaka kukifanya. Bahati nzuri maana daktari akakubali, akawaletea ripoti na kuambia kwamba Sandra amefariki. Imagine John alikuwa kwenye hali gani? Imagine Winnie alikuwa kwenye hali gani? Imagine King alikuwa kwenye hali gani? Imagine Mr. Tano katoka kuumizwa na Naomi, anapewa taarifa mpya, mtoto wake amefariki dunia, lakini mjukuu amemuacha. Na muda huo Mr. Tano ametoka kumpoteza mke wake Semeni. Sasa hivi anampoteza mtoto wake Sandra, binti yake kipenzi. Kwa maana sasa hivi Mr. Tano anabaki hana mtoto. Tukumbuke kwamba John ni mtoto wake wa kambo, sio kumzaa, amemlea. So yeye hana chochote kwenye maisha, amebaki na utajiri wake. So pain sana. Wewe ungekuwa Mr. Tano ungefanya maamuzi gani hapa? Au wewe ungekuwa John ungefanya nini hapa? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Baada ya hapo maisha yaliendelea. Mwaka mmoja baadaye, Winnie pamoja na King, mambo sio mabaya. Mtoto wa Sandra ndo huyo tena amekuwa analelewa vizuri, anakula vizuri, japo ilikuwa ni ngumu sana kusahau kwa John kwa sababu hao wengine kidogo at least walikuwa wanapata kitu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa John kuweza kuvumilia na kuweza kufanya hiki ambacho kipo anatakiwa akifanye, kwa sababu maisha yake yalikuwa mabaya sana, alikuwa anawaza hadi Winnie pamoja na King wakaamua kufanya mpango wa kuweza kumtafuta mwana saikolojia ili mradi azungumze vizuri zaidi na John waweze kumalizana na kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. Sasa finally Walifanikisha au hawakufanikisha? Jibu ni kwamba hawakufanikisha kwa sababu tayari rasmi Sandra aliweza kurejea kabla ya mpango wa Winnie pamoja na John kuweza kutafuta nani, kutafuta mwanasaikolojia ambaye anaweza kukaa pamoja na John. Lakini sasa niambie, hivi unaweza ukafanya kitendo kama alichoweza kukifanya Sandra? Yupo sahihi Sandra kwa kile alichokifanya ama Sandra hayuko sahihi kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya? Mimi sina la ziada kwa sasa, lakini nikwambie bana, final imeisha. Episode gani nyingine ambayo unatamani ianze kupitia Sandra Official? Wewe niandikia kupitia comment section hapo, watakuja waipitie, watakuja kuitazama kwa kina zaidi and then wataacha maoni yako hapo. Tutakuja kufahamu kabisa ni tamthilia gani ambayo ni kali zaidi, ipi kitafuata, kwa sababu kuna big surprise, kuna big surprise ambayo inakuja kutokana na hiki ambacho kimetokea. Wangapi waliofurahi kwamba Sandra yuko salama? Tuende comment section hapo, mgonge like za kutosha na pia mcomment kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini ukiachana na hivyo, wangapi wanaokubali hii fainali ni zaidi ya ile ya Alikiba pamoja na Bieni? Wangapi? Hebu tuende kwenye comment section, ukisikia fainali ndio hii hapa sasa. Hii ya kitofauti sana, ni ya kipekee sana na imeweza kutisha sana tena sana. So mimi sina la ziada kwa sasa, na kuomba tu subscribe Bongo Recap kwa ajili ya update na tamthilia zinazokuja. Leo tulikuwa na Love Me Again final episode ya 150, tunamaliza kama hivyo. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Leo tuanze na nyimbo kidogo, kwa maana furaha tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu tumeipata. Hebu tuimbe wote kwa pamoja. Love me again, nipende tena. Sio mambo yangu kabisa. Okay, tunafikia finally ya Love Me Again ikiwa ni episode ya 150, ndio mwisho kabisa, na kile kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, mashabiki wengi wa Sandra walikuwa wanakiomba kwamba Sandra aweze kufanikisha jambo lake, aweze kusurvive, aweze kupona kutokana na mimba yake. Na ikumbuka kwenye episode iliyopita niliuliza kabisa, Team Sandra, dua zipoje? Tuombe sana dua Sandra aweze kuwa salama, na kweli dua zenu zimepokelea, amejifungua salama, mtoto amekuwa na yeye pia ameweza kupona kabisa ugonjwa wa moyo. Alafu dude ndio linaishia hapo. Kwa upande wako ulianza kufuatilia episode ya kwanza mpaka episode ya 150, twende kwenye comment hapo niandikie kwamba wewe ulikuwa A to Z, yani kuanzia moja mpaka 150 wewe uliweza kuzitizama na uliweza kufuatilia kwa kina zaidi. Twende comment section hapo, lakini kabla hujaenda basi subscribe. Alafu wale waliopenda movie ilivyomalizika, hem, twende kwenye comment section pia kwamba mimba na movie imemalizika vizuri, nimeridhika, Sandra amezaa, Sandra yuko vizuri na pia Suzy amepelekwa gerezani. Twende kwenye comment section hapo unaandikia kwamba umeionaje kazi imemalizikaje vizuri ama ulikuwa unatamani iendelee, na pia unatamani episode gani nyingine iweze kuanza mara baada ya kuweza kumalizika Love Me Again. Niandikie kupitia comment section hapo, kwa sababu maoni yako ni muhimu zaidi. So karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa finally bana, tunashuhudia kile ambacho tulikuwa tunakitizama kwa muda mrefu baada ya Suzy kuweza kupelekwa hospitali baada ya kuweza kuanguka. Sasa Suzy alichoamua kukifanya ni kutengeneza mpango na mkakati wa kuweza kuongea na daktari. Tunafahamu kwamba Suzy na huyu daktari wanajuana toka kitambo na ndio daktari wake wa nini? Wa moyo. Sasa amempanga pale, akamwelekeza kila kitu na akamwambia aweze kufanya kile ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa kuweza kuwadanganya wakina John, Winnie, King pamoja na Mr. Tano mwenyewe kuwa wana issue maalum, na ndio maana alivyoingia yule daktari wa kwanza na daktari wa pili ni watu wawili tofauti, kwa sababu yeye aliweza kumpanga na aliweza kutoka Sandra akampanga na kumwambia kwamba daktari aweze kumsaidia kwa hilo, aende akatibiwe matibabu nje ya nchi, baada ya hapo atarejea. Alifahamu tu akishawaambia ukweli hawataweza kumsikiliza na watamzuia moja kwa moja kuweza kufanya hiki ambacho alitaka kukifanya. Bahati nzuri bana, daktari akakubali, akawaletea ripoti na kuambia kwamba Sandra amefariki. Imagine John alikuwa kwenye hali gani? Imagine Winnie alikuwa kwenye hali gani? Imagine King alikuwa kwenye hali gani? Imagine Mr. Tano katoka kuumizwa na Naomi, anapewa taarifa mpya, mtoto wake amefariki dunia, lakini mjukuu amemuacha. Na muda huo Mr. Tano ametoka kumpoteza mke wake Semeni, sasa hivi anampoteza mtoto wake Sandra, binti yake kipenzi. Kwa maana sasa hivi Mr. Tano anabaki hana mtoto. Tukumbuke kwamba John ni mtoto wake wa kambo, sio kumzaa, amemlea. So yeye hana chochote kwenye maisha, amebaki na utajiri wake. So pain sana. Wewe ungekuwa Mr. Tano ungefanya maamuzi gani hapa? Au wewe ungekuwa John ungefanya nini hapa? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap.
Baada ya hapo maisha yaliendelea. Mwaka mmoja baadaye, Winnie pamoja na King, mambo sio mabaya. Mtoto wa Sandra ndo huyo tena amekuwa analelewa vizuri, anakula vizuri, japo ilikuwa ni ngumu sana kusahau kwa John kwa sababu hao wengine kidogo at least walikuwa wanapata kitu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa John kuweza kuvumilia na kuweza kufanya hiki ambacho kipo anatakiwa akifanye, kwa sababu maisha yake yalikuwa mabaya sana, alikuwa anawaza hadi Winnie pamoja na King wakaamua kufanya mpango wa kuweza kumtafuta mwana saikolojia ili mradi azungumze vizuri zaidi na John waweze kumalizana na kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. Sasa finally walifanikisha au hawakufanikisha? Jibu ni kwamba hawakufanikisha, kwa sababu tayari rasmi Sandra aliweza kurejea kabla ya mpango wa Winnie pamoja na John kuweza kutafuta nani, kutafuta mwanasaikolojia ambaye anaweza kukaa pamoja na John. Lakini sasa niambie, hivi unaweza ukafanya kitendo kama alichoweza kukifanya Sandra? Yupo sahihi Sandra kwa kile alichokifanya ama Sandra hayuko sahihi kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya? Mimi sina la ziada kwa sasa, lakini nikwambie bana, final imeisha. Episode gani nyingine ambayo unatamani ianze kupitia Sandra Official? Wewe niandikia kupitia comment section hapo, watakuja waipitie, watakuja kuitazama kwa kina zaidi, and then wataacha maoni yako hapo. Tutakuja kufahamu kabisa ni tamthilia gani ambayo ni kali zaidi, ipi kitafuata, kwa sababu kuna big surprise, kuna big surprise ambayo inakuja kutokana na hiki ambacho kimetokea. Wangapi waliofurahi kwamba Sandra yuko salama? Tuende comment section hapo, mgonge like za kutosha na pia mcomment kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini ukiachana na hivyo, wangapi wanaokubali hii fainali ni zaidi ya ile ya Alikiba pamoja na Bieni? Wangapi? Hebu tuendelee kwenye comment section ukisikia fainali hii hapa sasa.
Leo tuanze na nyimbo kidogo, kwa maana furaha tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu tumeipata.
Hii ya kitofauti sana, ni ya kipekee sana na imeweza kutisha sana tena sana.
Hebu tuimbe wote kwa pamoja.
So mimi sina la ziada kwa sasa, ni kuomba tu subscribe Bongo Recap kwa ajili ya update na tamthilia zinazokuja.
Love me again, nipende tena.
Leo tulikuwa na Love Me Again final episode ya 150 tunamaliza kama hivyo.
Sio mambo yangu kabisa. Okay, tunafikia finally ya Love Me Again ikiwa ni episode ya 150, ndio mwisho kabisa, na kile kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, mashabiki wengi wa Sandra walikuwa wanakiomba kwamba Sandra aweze kufanikisha jambo lake, aweze kusurvive, aweze kupona kutokana na mimba yake.
See you next time. Hii ni Bongo Recap.
Na ikumbuka kwenye episode iliyopita niliuliza kabisa, Team Sandra, dua zipoje? Tuombe sana dua Sandra aweze kuwa salama, na kweli dua zenu zimepokelewa, amejifungua salama, mtoto amekuwa na yeye pia ameweza kupona kabisa ugonjwa wa moyo, alafu dude ndio linaishia hapo. Kwa upande wako ulianza kufuatilia episode ya kwanza mpaka episode ya 150, twende kwenye comment hapo niandikie kwamba wewe ulikuwa A to Z, yani kuanzia moja mpaka 150 wewe uliweza kuzitizama na uliweza kufuatilia kwa kina zaidi. Twende comment section hapo, lakini kabla hujaenda basi subscribe. Alafu wale waliopenda movie ilivyomalizika, hem, twende kwenye comment section pia kwamba mimba na movie imemalizika vizuri, nimeridhika, Sandra amezaa, Sandra yuko vizuri na pia Suzy amepelekwa gerezani. Twende kwenye comment section hapo unaandikia kwamba umeionaje kazi imemalizikaje vizuri ama ulikuwa unatamani iendelee, na pia unatamani episode gani nyingine iweze kuanza mara baada ya kuweza kumalizika Love Me Again. Niandikie kupitia comment section hapo, kwa sababu maoni yako ni muhimu zaidi. So karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa finally bana, tunashuhudia kile ambacho tulikuwa tunakitizama kwa muda mrefu baada ya Suzy kuweza kupelekwa hospitali baada ya kuweza kuanguka. Sasa Suzy alichoamua kukifanya ni kutengeneza mpango na mkakati wa kuweza kuongea na daktari. Tunafahamu kwamba Suzy na huyu daktari wanajuana toka kitambo na ndio daktari wake wa nini wa moyo. Sasa amempanga pale, akamwelekeza kila kitu na akamwambia aweze kufanya kile ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa kuweza kuwadanganya wakina John, Winnie, King pamoja na Mr. Tano mwenyewe kuwa wana ishu maalum, na ndio maana alivyoingia yule daktari wa kwanza na daktari wa pili ni watu wawili tofauti, kwa sababu yeye aliweza kumpanga na aliweza kutoka. Sandra akampanga na kumwambia kwamba daktari aweze kumsaidia kwa hilo, aende akatibiwe matibabu nje ya nchi, baada ya hapo atarejea. Alifahamu tu akishawaambia ukweli hawataweza kumsikiliza na watamzuia moja kwa moja kuweza kufanya hiki ambacho alitaka kukifanya. Bahati nzuri bwana daktari akakubali, akawaletea ripoti na kuambia kwamba Sandra amefariki. Imagine John alikuwa kwenye hali gani? Imagine Winnie alikuwa kwenye hali gani? Imagine King alikuwa kwenye hali gani? Imagine Mr. Tano katoka kuumizwa na Naomi, anapewa taarifa mpya, mtoto wake amefariki dunia, lakini mjukuu amemuacha. Na muda huo Mr. Tano ametoka kumpoteza mke wake Semeni, sasa hivi anampoteza mtoto wake Sandra, binti yake kipenzi. Kwa maana sasa hivi Mr. Tano anabaki hana mtoto. Tukumbuke kwamba John ni mtoto wake wa kambo, sio kumzaa, amemlea.
So yeye hana chochote kwenye maisha, amebaki na utajiri wake. So pain sana. Wewe ungekuwa Mr. Tano ungefanya maamuzi gani hapa? Au wewe ungekuwa John ungefanya nini hapa? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Baada ya hapo maisha yaliendelea. Mwaka mmoja baadaye, Winnie pamoja na King mambo sio mabaya. Mtoto wa Sandra ndo huyo tena amekuwa analelewa vizuri, anakula vizuri, japo ilikuwa ni ngumu sana kusahau kwa John kwa sababu hao wengine kidogo at least walikuwa wanapata kitu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa John kuweza kuvumilia na kuweza kufanya hiki ambacho kipo anatakiwa akifanye, kwa sababu maisha yake yalikuwa mabaya sana, alikuwa anawaza hadi Winnie pamoja na King wakaamua kufanya mpango wa kuweza kumtafuta mwana saikolojia ili mradi azungumze vizuri zaidi na John waweze kumalizana na kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. Sasa finally walifanikisha au hawakufanikisha? Jibu ni kwamba hawakufanikisha, kwa sababu tayari rasmi Sandra aliweza kurejea kabla ya mpango wa Winnie pamoja na John kuweza kutafuta nani, kutafuta mwanasaikolojia ambaye anaweza kukaa pamoja na John. Lakini sasa niambie, hivi unaweza ukafanya kitendo kama alichoweza kukifanya Sandra? Yupo sahihi Sandra kwa kile alichokifanya ama Sandra hayuko sahihi kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya? Mimi sina la ziada kwa sasa, lakini nikwambie bana, final imeisha. Episode gani nyingine ambayo unatamani ianze kupitia Sandra Official? Wewe niandikia kupitia comment section hapo, watakuja waipitie, watakuja kuitazama kwa kina zaidi, and then wataacha maoni yako hapo. Tutakuja kufahamu kabisa ni tamthilia gani ambayo ni kali zaidi, ipi kitafuata, kwa sababu kuna big surprise, kuna big surprise ambayo inakuja kutokana na hiki ambacho kimetokea. Wangapi waliofurahi kwamba Sandra yuko salama? Tuende comment section hapo, mgonge like za kutosha na pia mcomment kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini ukiachana na hivyo, wangapi wanakubali hii finali ni zaidi ya ile ya Alikiba pamoja na Bieni?
Leo tuanze na nyimbo kidogo, kwa maana furaha tulikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu tumeipata. Hebu tuimbe wote kwa pamoja.
Wangapi? Hebu tuende kwenye comment section ukisikia finali ndio hii hapa sasa.
Love me again, nipende tena.
Hii ya kitofauti sana, ni kipekee sana na imeweza kutisha sana tena sana.
Sio mambo yangu kabisa. Okay, tunafikia finally ya Love Me Again ikiwa ni episode ya 150, ndio mwisho kabisa, na kile kitu ambacho tulikuwa tunatarajia, mashabiki wengi wa Sandra walikuwa wanakiomba kwamba
So mimi sina la ziada kwa sasa, nakuomba tu subscribe Bongo Recap kwa ajili ya update na tamthilia zinazokuja. Leo tulikuwa na Love Me Again final episode ya 150 tunamaliza kama hivyo. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Sandra aweze kufanikisha jambo lake, aweze kusurvive, aweze kupona kutokana na mimba yake. Na ikumbuke kwenye episode iliyopita niliuliza kabisa, Team Sandra dua zipoje? Tuombe sana dua Sandra aweze kuwa salama, na kweli dua zenu zimepokelewa, amejifungua salama, mtoto amekuwa na yeye pia ameweza kupona kabisa ugonjwa wa moyo. Alafu dude ndio linaishia hapo. Kwa upande wako ulianza kufuatilia episode ya kwanza mpaka episode ya 150, twende kwenye comment hapo niandikie kwamba wewe ulikuwa A to Z, yani kuanzia moja mpaka 150 wewe uliweza kuzitizama na uliweza kufuatilia kwa kina zaidi. Twende comment section hapo, lakini kabla hujaenda basi subscribe. Alafu wale waliopenda movie ilivyomalizika, hem, twende kwenye comment section pia kwamba mimba na movie imemalizika vizuri, nimeridhika, Sandra amezaa, Sandra yuko vizuri na pia Suzy amepelekwa gerezani. Twende kwenye comment section hapo unaandikia kwamba umeionaje kazi imemalizikaje vizuri ama ulikuwa unatamani iendelee, na pia unatamani episode gani nyingine iweze kuanza mara baada ya kuweza kumalizika Love Me Again. Niandikie kupitia comment section hapo, kwa sababu maoni yako ni muhimu zaidi. So karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa finally bana, tunashuhudia kile ambacho tulikuwa tunakitizama kwa muda mrefu baada ya Suzy kuweza kupelekwa hospitali baada ya kuweza kuanguka. Sasa Suzy alichoamua kukifanya ni kutengeneza mpango na mkakati wa kuweza kuongea na daktari. Tunafahamu kwamba Suzy na huyu daktari wanajuana toka kitambo na ndio daktari wake wa nini wa moyo. Sasa amempanga pale, akamwelekeza kila kitu na akamwambia aweze kufanya kile ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa kuweza kuwadanganya wakina John, Winnie, King pamoja na Mr. Tano mwenyewe kuwa wana ishu maalum, na ndio maana alivyoingia yule daktari wa kwanza na daktari wa pili ni watu wawili tofauti, kwa sababu yeye aliweza kumpanga na aliweza kutoka. Sandra akampanga na kumwambia kwamba daktari aweze kumsaidia kwa hilo, aende akatibiwe matibabu nje ya nchi, baada ya hapo atarejea. Alifahamu tu akishawaambia ukweli hawataweza kumsikiliza na watamzuia moja kwa moja kuweza kufanya hiki ambacho alitaka kukifanya. Bahati nzuri bwana daktari akakubali, akawaletea ripoti na kuambia kwamba Sandra amefariki. Imagine John alikuwa kwenye hali gani? Imagine Winnie alikuwa kwenye hali gani? Imagine King alikuwa kwenye hali gani? Imagine Mr. Tano katoka kuumizwa na Naomi, anapewa taarifa mpya, mtoto wake amefariki dunia, lakini mjukuu amemuacha. Na muda huo Mr. Tano ametoka kumpoteza mke wake Semeni, sasa hivi anampoteza mtoto wake Sandra.
binti yake kipenzi, kwa maana sasa hivi Mr. Tano anabaki hana mtoto. Tukumbuke kwamba John ni mtoto wake wa kambo, sio wa kumzaa, amemlea. So yeye hana chochote kwenye maisha, amebaki na utajiri wake. So pain sana. Wewe ungekuwa Mr. Tano ungefanya maamuzi gani hapa? Au wewe ungekuwa John ungefanya nini hapa? Niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. Baada ya hapo maisha yaliendelea. Mwaka mmoja baadaye, Winnie pamoja na King, mambo sio mabaya. Mtoto wa Sandra ndo huyo tena, amekuwa analelewa vizuri, anakula vizuri, japo ilikuwa ni ngumu sana kusahau kwa John kwa sababu hao wengine kidogo at least walikuwa wanapata kitu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa John kuweza kuvumilia na kuweza kufanya hiki ambacho kipo anatakiwa akifanye, kwa sababu maisha yake yalikuwa mabaya sana, alikuwa anawaza hadi Winnie pamoja na King wakaamua kufanya mpango wa kuweza kumtafuta mwana saikolojia ili mradi azungumze vizuri zaidi na John waweze kumalizana na kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. Sasa finally walifanikisha au hawakufanikisha? Jibu ni kwamba hawakufanikisha, kwa sababu tayari rasmi Sandra aliweza kurejea kabla ya mpango wa Winnie pamoja na John kuweza kutafuta nani, kutafuta mwanasaikolojia ambaye anaweza kukaa pamoja na John. Lakini sasa niambie, hivi unaweza ukafanya kitendo kama alichoweza kukifanya Sandra? Yupo sahihi Sandra kwa kile alichokifanya ama Sandra hayuko sahihi kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya? Mimi sina la ziada kwa sasa, lakini nikwambie bana, final imeisha. Episode gani nyingine ambayo unatamani ianze kupitia Sandra Official? Wewe niandikia kupitia comment section hapo, watakuja waipitie, watakuja kuitazama kwa kina zaidi, and then wataacha maoni yako hapo. Tutakuja kufahamu kabisa ni tamthilia gani ambayo ni kali zaidi, ipi kitafuata, kwa sababu kuna big surprise, kuna big surprise ambayo inakuja kutokana na hiki ambacho kimetokea. Wangapi waliofurahi kwamba Sandra yuko salama? Tuende comment section hapo, mgonge like za kutosha na pia mcomment kwa kila kitu ambacho kimeweza kutokea. Lakini ukiachana na hivyo, wangapi wanaokubali hii fainali ni zaidi ya ile ya Alikiba pamoja na Bieni? Wangapi? Hebu tuendelee kwenye comment section. Ukisikia fainali ndo hii hapa sasa. Hii ya kitofauti sana, ni ya kipekee sana na imeweza kutisha sana tena sana. So mimi sina la ziada kwa sasa, na kuomba tu subscribe Bongo Recap kwa ajili ya update na tamthilia zinazokuja. Leo tulikuwa na Love Me Again final episode ya 150, tunamaliza kama hivyo. See you next time. Hii ni Bongo Recap.